Ya vyuo vikuu na yote yataiga mfano ya tawi la Ardhi University. Kwa hiyo hapa ambapo mmefika hivi sasa, msirudi nyuma. Wapo watu ambao watawakatisha tamaa, watawaambia nyie mmekuja kusoma, achaneni na mambo ya matawi, achaneni na mambo ya mpira. Lakini niwaambie tu ya kwamba hakuna kusoma kusikokuwa na refreshment. Hii ni sehemu ndogo tu ya activities ambazo mnazifanya hapa chuoni. Asilimia kubwa ya mnachokifanya ni kusoma, kwa hiyo haitoathiri chochote kwa maana ya nyinyi kuwa na tawi na nyinyi kuwa wanafunzi. Kama haunazo kichwani, haunazo. Uwe na tawi, hauna tawi, kama haumo haumo tu, na kama unazo unazo. Kwa hiyo ikitokea wale wote ambao watawakatisha tamaa kwamba ninyi mmekuja kusoma, achaneni na masuala ya matawi, achaneni na masuala ya mpira, hao watu ni wa kuwapuuza. Mnaweza mkasimama na tawi lenu, mnaweza mkasimama na Simba yenu na bado mkafanya vizuri katika masomo yenu. Kwa hiyo nitoe rai, mwaka huu kabla haujaisha, tuhakikishe tawi hili linafunguliwa rasmi, na hakuna vigezo vigumu vya kufunguliwa kwa tawi. Ni mtu akiwa na kitambulisho chake cha NIDA, ambapo naamini nyote nyinyi mna hicho kitambulisho ama namba ya NIDA, unakwenda benki unapata kadi yako na rasmi unakuwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Lengo kuu la kuja hapa ni kutengeneza hamasa ili tuwe na matawi katika vyuo vikuu mbalimbali. Na tawi hili la Ardhi University sisi Simba Sports Club tunalitumia kama pilot project kuhakikisha kwamba matawi ya vyuo vingine vinaiga kutoka katika tawi hili, linaiga kutoka katika chuo hiki, ili tuwe na matawi mengi zaidi. Kama ninyi mmeruhusiwa kuanzisha tawi hapa chuoni, tafsiri yake ni kwamba vyuo vyote vya umma wanaruhusiwa kuwa na matawi katika vyuo vyao, kwa sababu sheria iliyoko Ardhi University ndiyo hiyo hiyo ipo katika vyuo vingine vyote vya umma.
Kwani wewe ulikuwa tu bado chuo? Mimi nishamaliza, niko chuo tu. Ya nitakuwepo bado bado.
Kwa na wengine wote huko katika matawi, katika vyuo vingine na wenyewe wana haki na wajibu wa kufungua matawi.
Haya sawa.
Tuwe na matawi mengi katika vyuo vikuu. Sisi Simba Sports Club tunaitaka jamii yenu nyinyi, jamii ya wasomi, tunataka ninyi mje mbadilishe mtazamo katika eneo la ushabiki, eneo la wanachama na eneo la kusapoti timu yenu. Ndio maana tunataka kuwekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawapata ninyi angali bado mkiwa vyuo vikuu, baadaye mje kuwa mashabiki bora huko baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, lengo kubwa la kuja hapa, ukitoa mbali kufanya hamasa ili kuanzishwa kwa tawi hili,